Mabichi, tumia kinywa changu kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya mkutano huu. Kwa jina la Yesu Kristo, ponye, okoa, tenda Jehova, ni kwa utukufu wa jina lako Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi twende sasa kwenye neno la Mungu moja kwa moja. Kichwa cha ujumbe utaandika hivi, itakuwaje? Umesemaje dada? Ndio kichwa cha ujumbe. Kichwa somo cha ujumbe, itakuwaje? Basi kwenye mabano andika maliza kozi. Maliza kozi. Yaani kuna maandiko mawili tu, sehemu mbili tu. Andiko la kwanza ni Mwanzo. Mwanzo 41 mstari wa 41 hadi 49. Mwanzo 41 mstari wa 41 hadi 49, na andiko jingine la mwisho ni Zaburi 34 mstari wa 19. Zaburi 34 mstari wa 19. Tafadhali mtu mmoja awe CGM au wamama yoyote ile, basi atusomee Mwanzo 41 mstari wa 41 hadi ngapi? Twende pamoja sasa. 41, 41 hadi 49. Tafadhali bwana harusi tusikie sauti yako kwanza.
Mwanzo 41 41 mpaka 49.
Naam. Naam.
Biblia inasema, Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, tazama,
tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akavua pete yake
Farao akavua pete yake
ya muhuri mkononi mwake,
ambaye ilikuwa ni muhuri ya muhuri mkononi mwake,
akaitia mkononi mwa Yusufu,
akamvalisha Yusufu.
akamvika mavazi ya kitani nzuri
Ndipo akamvika mavazi ya kifalme ya kitani nzuri
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
na kumvalisha mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Akampandisha katika gari lake la pili
Ndipo akampandisha katika gari lake Farao, gari lake la pili alilokuwa nalo,
alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake,
na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti.
pigeni magoti. Hivyo akaweka juu ya nchi yote ya Misri.
Hivyo Yusufu akawekwa juu ya nchi yote ya Misri. Ubarikiwe sana.
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako Yusufu,
mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu
mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote hii ya Misri.
katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu
Farao akamwita Yusufu
Safenath Panea, akamwoza Asenathi
Safenath Panea, akamwozesha, yaani binti yake akamwozesha ile
binti Potifera
binti Potifera, mtoto wa Potifera huyu nani, kuhani wa Honi,
kuhani wa Honi, kuwa mkewe Yusufu.
kuwa mkewe Yusufu.
Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Ikawa katika miaka ile saba ya shibe,
Ikawa katika miaka ile saba ya shibe,
nchi ikazaa kwa wingi.
yaani mvua ikanyesha, watu wakalima, nchi ikazaa mazao kwa wingi.
Akakusanya chakula chote cha miaka ile saba
Yusufu akakusanya chakula cha miaka yote ile saba katika nchi ya Misri,
katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika mji,
akaweka chakula katika mji,
chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji, akakiweka ndani yake.
chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji, akakiweka ndani yake.
Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani,
Yusufu akakusanya nafaka, mahindi, si mbaazi, kitu gani, kitu gani, mtama, yaani kama vile mchanga wa bahari, maji kingi mno, nafaka nyingi mno,
nyingi mno, hata akaacha kuhesabu,
Hata akaacha kuhesabu,
maana ilikuwa haina hesabu.
maana kama ni magunia, kama ni maana ilikuwa haina hesabu. Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwaje? Ni swali ambalo hata wewe unajiuliza, watu wengi wanajiuliza, wanaosoma wanajiuliza, hawajaolewa wanajiuliza, wala hawajaoa wanajiuliza, hawajapata kazi wanajiuliza, wanajiuliza itakuwaje? Walio katika mapito na magumu wanajiuliza itakuwaje? Tunamwona Yusufu. Yusufu kijana ambaye amezaliwa kwa wazazi wake. Yusufu tunafahamu habari zake. Tunasoma, ni msomaji wa Biblia mzuri kabisa. Mhubiriwa mara nyingi kwa habari ya Yusufu, namna ambavyo amezaliwa, alikuwa kijana mdogo, lakini alikuwa na kaka zake wakubwa, Lakini tunaona habari zake Yusufu, Mungu ambapo alikuwa anamwotesha Yusufu ndoto, na Mungu alimkirimia kipawa fulani, kipaji fulani, akawa na uwezo wa kufasiri ndoto. Mtu akaota ndoto anaweza kutafsiri, akaota mengine miezi mara mwezi na nyota sijui mwenamie sijui. Sasa anawahadithia kunapokucha ndugu zake, wazazi wake. Wakasema, ina maana anakuwa sisi tunakuja kukuheshimu wewe. Unaona kana kwamba Mungu anakusudia jambo fulani. Sasa yeye utakuja kuwa mkubwa wetu sisi. Hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo Yusufu akapita katika maeneo hayo mengi sana. Lakini wakamwita baadaye, huyu ni bwana ndoto. Maana ndoto nyingi nyingi tu bwana. Baadaye wakaanza kumchukia Yusufu. Basi wakaandaa ajenda ya kumuua Yusufu. Yusufu hakuelewa kinachoendelea. Lakini wameenda wameenda wameenda, sasa tutakapokuwa kule tunachukua kule tumuue huyu Yusufu. Basi wakawa na mpango huo. Tunamuua, tunapomuua tunafanyaje? Kwa sababu alikushonea ile kanzu. Haina shida kuwa, alafu baadaye tunalinani huko, alafu tunaenda kusema kwamba alivamiwa pengine na simba na nani akawa ameuawa kule machungani huko. Haina shida. Wakana mpango wao vizuri kabisa, umeuratibu hapo. Lakini Mungu akisema ndio, Mungu hakuna mwenye kusema hapana. Baba utaoa. Kwa hiyo itakuwaje? Ni swali ambalo lipo kwa watu hata sasa. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusufu alipita mwingi sana. Yusufu amepita, amepita, amepita. Lakini ikafika wakati Yusufu akauzwa kwa vipande 20, kama 20 hivi. Yesu aliuzwa kwa vipande 30, lakini Yusufu aliuzwa kwa vipande 20. Wakamuuza kwa Waishmaeli. Walimtuma mara ya kwanza kwenye ile bwawa birika. Bahati nzuri alikuwa na maji. Na baadaye ndio wakaenda kumtoa. Lakini baadaye akasema huyu jamaa tusimuue. Lakini sasa kwa sababu kuna wale Waishmaeli, maana Waarabu, watu ambao wananunua watu kwa minajili ya utumwa, wakafanyishe kazi. Bora tu tumuue. Wakatoa ushauri, wakashika ushauri. Wakasema sawa. Wakamuuza kwa vipande 20. Yusufu akauzwa akakaa kwa Potifa. Akakaa mahali kule, amekakaa, Mungu akawa pamoja na Yusufu. Basi tunaona Yusufu amekaa kule, bwana wake akamwamini sana, akawa anapata kibali kwa bosi wake aliyemnunua, akamweka katika vitu vyote pale, akamweka kwamba hivi sasa kwa yeye msimamizi. Lakini kikatokea kizaazaa mahali kule, Yusufu ikatokea kituko kingine, akaambiwa amebaka na kwa Potifa. Potifa. Yusufu akawekwa gerezani. Itakuwaje? Yusufu yupo gerezani. Akawa gerezani Yusufu. Yeye Mungu akamfadhili akawa pamoja na Yusufu. Japo unyapara tu, amepata unyapara pale pale kuwasimamia wenzake. Angalau kuna hueni. Basi amekaa gerezani, anasema siku moja wale wafungwa wawili wakaota ndoto usiku. Na sasa katika genge huko, sio shambani, sio wapi huko kwenye kazi, wakawa wanahadithia, mwenzangu, mimi usiku wa leo nimeota ndoto moja mbili tatu. Na mwingine akasema, mimi vivyo kuna ndoto nimeota kwa kweli, mimi nishangalie vilivyo. Yusufu kumbe alikuwa pembezoni. Akawasikiliza. Wewe baada ya siku tatu utatolewa gerezani, utarudishwa kazini, unywe, endelee kazi yako ulipo unaifanya kuonyesha mfalme. Na wewe baada ya siku tatu utarudishwa, utatolewa, lakini utatundikwa, maana atanyongwa. Basi kweli ikatokea vile. Lakini alimwambia huyu ambaye alimwambia kwamba utarudishwa kazini kuendelea na kazi, maana alitolewa kazini akawekwa kule jela. Sasa utarudishwa kuendelea na kazi, utarudishwa kazini, lakini unikumbuke. Utakapofika kwa bosi kwa huyu mfalme, unikumbuke mimi Yusufu. Nimewekwa gerezani, sikuwa na kosa lolote, ukanikumbuka, ukanitaje kwa huyo bosi. Sawa. Hapajachelewa, zikafika zile siku, huyu akatolewa kwa kunyongwa, huyu akatolewa kurudishwa kazini. Lakini mwanadamu wanasahaulifu, hata ukitendea mema akasahauliwa Yusufu. Watu watakusahau mpendwa, watasahau mema, watasahau fadhili, lakini itakuwaje? Ipo inasema ndani ya mtu. Tunaona kama Yusufu sasa kilichofanyika. Yusufu yuko gerezani anasota, hana wa kumtetea, hana wa kumpigania, hana msaada, yuko mwenyewe tu Yusufu gerezani. Wale wametoka wanahueni, huyu ameuawa, huyu anaendelea na kazi. Kilichofanyika, Mungu haisahau mtu wala haisahau kazi yake. Kazi ya mtu inaishi, kazi ya mtu inanena. Kama mawe Hakusahau kazi ya Kornelio, kama ambavyo hakusahau kazi ya Dorcas. Kazi ilikuwa inanena. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hajakusahau. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa Yusufu yuko gerezani amepata shida. Ikatokea Mungu anasema hatafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia manabii wake siri yake. Lakini mambo haya yalikuwa yamefichika kwa Yusufu. Kuna mambo mengine Mungu anaweza kuyaficha. Mambo mengine Mungu alimfunulia ndoto siku gani lakini kwa habari ya kwamba atawekwa gerezani kuambiwa amebaka, Mungu alinyamaza kimya. Lazima umalize kozi. Na bado lazima umalize kozi. Ukienda kozi ya afisa cadet au kozi, lazima umalize kozi ndio utapandishwa daraja. Lazima umalize kozi, sio kukwepa, ndipo umalize kupandishwa daraja. Alimaliza kozi. Habari itakuwaje? Mungu akupitisha kwenye kozi ambayo ni darasa. Ukivuka hapo, Mungu anataka kukuheshimisha. Mungu anataka kukuinua. Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema katika maisha yako. Taabu yako uko kozi, mapito yako ni kama kozi. Mungu anataka kukuheshimisha hatimaye. Ngoje Bwana umuone Jehova uzuri wake na matendo yake makuu yalivyo ya ajabu. Haikujalisha amekaa kwa muda gani, amedharauliwa kwa kiwango gani, ameaibishwa kwa namna gani. Bado Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Mungu yuko pamoja na wewe. Kama wewe utakuwa na Mungu, hebu itakuwaje? Mwangalie Bwana, sio kazi yako, sio kazi yako, itakuwaje? Yuko Bwana anaitwa Yehova, Bwana uweza. Itakuwaje? Kawaulize wana wa Israeli. Wanaangalia nyuma, usigeuke geuke nyuma, endelea kukaza mwendo, endelea. Wewe mama Ntito, tunakumbuka wewe wetu. Usigeuke geuke nyuma. Wakaangalia nyuma, naona vumbi. Ukigeuka nyuma utaona matukio. Usikumbuke iliyopita, mwangalie, kumbuka Jehova Mungu anakuwazia mawazo mema. Songa mbele umuone Jehova alivyo mwema. Lazima umalize kozi, anakupitisha katika ugumu ili umuone Mungu alivyo mwema. Itakuwaje? Watu mrejea Yusufu. Yusufu bwana amesahaulika. Kama ulivyosahaulika wewe na bosi wako kazini. Kama ulivyosahaulika, unaona nimesahaulika, mpaka unajipindua betua betua betua, sina thamani, naonekanaje? Unaangalia miaka, unahesabu siku, unahesabu kama mimi kwa kweli itakuweje? Una maswali itakuwaje? Lakini itakuwaje? Mungu ni mwema. Huyu Mungu anaitwa Yehova, ni Mungu wa ajabu. Maliza kozi ili Mungu, yaani ukipasa Mungu anakuinua, anakuheshimisha. Unapita mahali kuna mtu mmoja nilikuwa naye mahali hapa. Ilifika kwa safari hii. Richard Mbui Robert akaniambia baba wewe kozi yetu ya afisa cadet baba ni ngumu kipindi kile tunayo miaka ya zamani kama miaka 10 iliyopita. Anesu wapi si mduli si wapi. Kwa sasa kuvuka vikwazo. Sasa kuna sio umefunga kamba kutoka mahala mpaka mahala ndio uvuke kule kwa kamba ile. Chini ni parefu, chini kuna mto. Sasa kule umefunga kamba kama hiyo. Kubwa tu. Ndio sasa unakobeka mguu hivi na kwenda. Mpaka uvuke kule. Unaona kitu? Nakwambia lazima umalize kozi ndipo utapandishwa. Kwa hiyo jamaa kaya anakuja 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 anakuja. Sasa si hofu kama ile ni ya Petro si ya jua. Chini sasa alivunjika mguu. Sasa mwalimu wake huyo wale wanasimamia wale huyo jamaa ndio yakati kuna fimbo mwe anaonekana kama mzembe. Kama mzembe. Hapa wewe jamaa huyu lazima umalize kozi ndipo upandishwe. Lazima umalize kozi. Hapo Mungu anakupitisha, anakushepu tu, anakutengeneza tu, anakukarabati tu ili uweze kufaa, uwe chombo cha Bwana, uwe rungu la Mungu katika maisha yako. Lazima umalize kozi. Swali itakuwaje? Sio kazi yako. Mwangalie Yehova, mwangalie Mungu, songa mbele uone wokovu wa Mungu, songa mbele umuone Yesu alivyo mwema katika maisha yako. Unasoma kwa tabu tabu, waangalie waliosoma kwa tabu, jinsi ambavyo walijikita, wakamaanisha, wakamtanguliza Mungu mbele. Mungu alionekana halafu, wakadharauliwa, wakapuuzwa, siku hizi ya kuunganishwa kwa zote, lakini hatimaye wanamhitaji, wanasema Jehova ni Bwana. Mungu amewaheshimisha, Mungu amewainua katika maisha yao. Haleluya.
Wakapiga mizengwe, hata kuolewa siolewa sio, lakini wakaolewa, wakawa na maisha yao, wakamtukuza Yehova. Unamwonaje Hana aliyopuuzwa, akang'ong'wa, akapuuzwa na Penina, hatimaye Mungu alimheshimisha, akamzaa mtoto mmoja tu, sijui wengine walizaliwa huenda, alikuwa anaitwa nani? Samueli. Mungu anajipatia nabii katika Israeli, nabii mkubwa, nabii mweza. Bwana pewe sifa. Itakuwaje? Bwana usiwe na itakuwaje? Jehova anakuja kutenda, anafanya mlango mahali pasipokuwa na njia. Hapo itakuwaje? Asana nayo, anasema yuko Yehova, yuko Mungu, yeye atamaliza kazi, atafanya njia mahali pasipokuwa na njia, atafanya mlango wa kutokea. Huyu ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, liko neno kwake linaloshindikana? Sijawahi kuona Mungu kama huyu. Huyu ni Jehova. Tunamwona Yusufu aliyesahaulika, wazazi wake wameshagairi, waliaminishwa kule nyuma, wakasema kwamba alishakufa, nguo zake ndio hizi. Kumbe walimchinja ndama, wakachukua damu wakapeleka kule, wazazi wakaomboleza, wakakaa matanga, wakiamini amekufa. Haya, Yusufu bado anaishi, walishakuzika, walishakusahau, walishakupoteza katika familia zao, wakamwambia fine, hana sifa. Kusoma kwake Paulo akaambia, ewe Paulo, kusoma kwako kwingi kumefanya kuwa mjinga. Mpumbavu kiasi hicho. Anasema nina akili kamili. Kumbe una akili. Umemfuata Yehova, umemfuata Mungu, una akili kuacha mataputapu, una akili kuacha bangi, una akili kuacha mambo, una akili. Bwana pewe sifa. Sasa tunaona kwamba Mungu akamkumbuka Yusufu kama alivyomkumbuka Nuhu katika safina. Mungu anakukumbuka, Mungu anakuona, anaona na tabu yako, lakini ameachilia tu darasa tu. Mapito ni darasa, anakuleta kozi, lazima umalize kozi, sio kukwepa. Ukitoroka kozi hutainuliwa, hutapata, hutafika mahali ulipokusudiwa, hutapata kacheo kile, lakini maliza kozi. Mwache Bwana kurande, mwache Bwana kutengeneze, ili sifa na utukufu useme huyu ni Yehova aliyenifikisha mahali hapa. Ndio akamwita Ebeneza. Sasa tunaona kilichofanyika mahali hapo. Mfalme akaota ndoto yenye kumtatanisha kabisa. Ameota kuna ng'ombe saba walio wenye afya, walio wana, walio nono, na saba wengine waliokonda. Hawa wakawala hawa, lakini mashuke ya mtama yametoka vizuri kabisa, wenye tamu nzuri, na wengine ovyo ovyo, hawa wakawala. Maana yake nini? Akaita waganga na watu mbalimbali wampe tafsiri ya ile ndoto. Maana yake nini? Hakuelewa nani. Waganga wakashindwa. Ndiposa kutakuwa na wakati wa kukumbukwa, kuna wakati wa kusahaulika na wakati wa kutokuonekana kwamba ni wa muhimu, lakini unafika wakati wa Mungu kukuheshimisha, wa kuonekana kama huyu ni wa muhimu, hata katika familia. Mimi nilidharauliwa wakati fulani, nasema lilokole hili sio dada zangu kina kuwa dini ya kijinga, dini ya kulia kipumbavu, lakini katika wakati wakawa wanaona mkapi wasaidia wepwa zako hawa waeleweshe kwa kweli. Mpaka kwenye familia nikisema neno huyu mchungaji nimeona sogea kila kitu, wale jamani, baadhi yao Waislamu. Sasa tuseme kitu chochote, mchungaji omba kwanza, usiku unataka kulala, mchungaji omba kwanza. Mimi yule bwana wazazi mimi na manganya. Yesu ni wa ajabu, huyu Yesu anaweza. Yesu huyu ni wa tofauti kabisa, unakata kulia unavyodhania. Huyu Yesu atakuheshimisha. Itakuwaje? Itakuwaje? Maana kipindi kile nilikataliwa mpaka kama sina akili nzuri. Dada yangu anasema sina kaka wala sina mama. Ndipo namfahamu kwa simu. Nilikataliwa ndugu zangu. Sina dada zangu kanikataa. Lakini Mungu akafika wakati kuniheshimisha. Na Mungu akawafuatilia kwenye familia zangu. Kwanza kila mmoja Mungu akaokoka, akaokoka, akaokoka. Sasa nikifika nyumbani kwetu Masasi kule nashangaa kijijini kifika Masasi ninajulikana ni mchungaji kule. Kitu gani msiba kisema nimeenda Masasi Mungu na hili. Nikifika kule mchungaji mmoja naheshimu wapi? Najua kwamba mimi ni punda, nimemkalia Yesu. Yesu yuko juu yangu. Naheshimiwa kwa Yesu, sio kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu, ya huyu Yesu asipokuwepo mimi punda sitakuwa na maana. Lakini basi misiba ikitokea kule, umekufa wenyewe pengine wakalikana sio na nini? Baadaye naondoka. Sasa mchungaji kama siku ya kwanza ameendesha bado, siku ya pili ile mtawanyika pale. Wanasema kwamba haina haja, hatumuiti. Mchungaji tunaye katika ukoo wetu.
Mchungaji piga ngoma. Tunakunguzaji mimi injili. Acheni uchawi, okoka, acha dhambi. Yesu